Hali gani ndugu msikilizaji wa Pacific TV, uko nami mtangazaji wako Mary Arthur. Karibu katika kipindi cha leo tukifahamu zaidi faida za mafuta ya zaituni, yani nikimaanisha almaarufu kama olive oil kwenye nywele. Karibu ungane nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Faida ya mafuta ya zaituni olive oil kwenye nywele. Faida ya kwanza, inasaidia kufanya mzunguko wa damu kufanya kazi vizuri kwenye ngozi ya kichwa na kupenyeza hadi kwenye shina ya nywele, kisha kuifanya nywele inayoota kuwa imara. Faida ya pili, yanasaidia kupambana na mba kwenye ngozi ya kichwa. Hapa wadada, mnadhani mtafahamu uwepo wa mba kwenye kichwa jinsi inavyokera. Kwa hiyo ukitumia olive oil inasaidia kupambana na mba kwenye ngozi ya kichwa. Ya tatu, yanasaidia uzalishwaji wa mzizi au shina ya nywele. Ya nne, yanasaidia uzalishwaji wa melanin ambayo inafanya kazi ya kutoa rangi ya nywele inayotakiwa. Ya tano, yanasaidia kuifanya nywele isiwe kavu sana. Namna ya kuzihudumia nywele: unaweza kuchanganya na mdalasini pamoja na asali. Hizi ni ingredient au vitu vinavyotakiwa ambavyo vinaweza kuzihudumia nywele zako zikawa vizuri, zikawa na mvuto na zikawa zina afya. Ingredient ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kinachotakiwa ni kutumia olive oil vijiko 2 vya chakula. Ya pili, unachukua asali kijiko 1 ya chakula. Ya tatu, unachukua mdalasini kijiko 1 cha chai. Pasha moto olive oil, kisha changanya vyote kwa pamoja. Paka kwenye nywele, acha kwa muda dakika 20. Kisha osha nywele zako na upake mafuta zikishakauka. Ninashauri utumie mafuta haya kwenye nywele na ngozi, ni mazuri sana. Ukiwa na mba, paka kwenye ngozi, mba itaisha na mwasho utaondoka. Thank me later. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure. Hivyo basi, kama ungependa kupata habari mbalimbali ambazo zipo katika channel yetu hapa Pacific TV, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto zinazohusiana na afya yako.